Wapendwa watazamaji, siku ya leo ninaleta mafuta matakatifu, olive oil, anointing oil, mafuta ya mzeituni. Haya ndio nataka kuwatolea faida zake leo na mambo makubwa sana yaweze kukusaidia kutatua shida zako mahali popote ulipo. Kwa hivyo haya mafuta ninatoa faida za mafuta ya zaituni katika ulimwenguni. Faida yake ya kwanza, mafuta ya zaituni hutibu maumivu ya tumbo kwa kunywa vijiko 2 kwa siku, yaani asubuhi na jioni. Kama wewe unaumwa tumbo, uko na matatizo ya tumbo ya gasi, kufura, wewe tumia mafuta ya zaituni. Unaweka mafuta haya vijiko 2, unakunywa asubuhi moja na jioni moja. Haya mafuta yatakusaidia kutatua matatizo ya tumbo, matatizo yoyote ya kuumwa na tumbo, matatizo yoyote ya matonda ya tumbo. Haya mafuta ni mcharabu sana kwa kukusaidia wewe mtazamaji. Nimeamua kuwaletea maneno haya live live yaweze kukusaidia wewe unayenitazama kutatua mashida yako mahali popote ulipo ulimwenguni. Faida ya pili, mafuta ya zaituni hutibu masetani kwa kujipaka mwilini mara 2 kwa siku, yaani asubuhi na jioni. Na baada ya kujipaka unatafuna kitunguu saumu asubuhi hiyo na jioni. Unaondoa majini mabaya au uchawi. Haya mafuta unapojipaka hiyo asubuhi na jioni, mafuta haya huondoa mapepo, huondoa majini, majini yanayowatesa watu kwa miili yao. Ukitaka majini yaondoke ndani ya mwili wako, haya mafuta umeombea, umeyadedicate na ukafanya manuizi kwa yale mambo unataka ya kufanyia. Wewe tumia mafuta haya, utaona matokeo yake. Usidarau vitu, wacha kudarau. Wewe jaribu, wewe jaribu. Mafuta haya ya zaituni ni mcharabu sana. Unaondoa majini mwilini, unaondoa majini mahali popote kwa mwili. Kwa hivyo jipake mafuta ya mzaituni. Faida yake ya tatu, mafuta ya tatu ya zaituni ni kinga ya masetani. Kama unajipaka wakati wa asubuhi na jioni, mafuta haya utakapoyatumia ukijipaka asubuhi na jioni, ukitoka majini, mapepo hayawezi kukukaribia, kwa sababu haya mafuta ni kinga na ni mcharabu sana. Kwa hivyo hata usiku unapolala kama umejipaka, majini hayawezi tembea kwa mwili wako. Haya mafuta ukiweka kwa maji pia, ukaenda ukaweka ukamwaga mwaga kwa boma yako kwa manuizi, yaani hiyo boma mapepo, majini, wachawi wote hawawezi kanyaga kwa hiyo boma. Hiyo ndio, hiyo mafuta ni kinga na ni mcharabu sana kwa masetani yoyote, hayawezi vumilia kukaa mahali kuna hayo mafuta. Faida yake ya nne, mafuta ya mzeituni unatibu mapua kwa kutia mafuta hayo kwa mapua mara 3 kwa siku. Kama wewe unateseka na mapua, haya mapua yanapokutesa, chukua hayo mafuta mwaga kwa mapua, hakikisha yameingia kwa mapua na ukafuruta hewa ndani, ufurute hewa ndani, hayo mafuta yawe yanaingia vizuri kwa mwili wako. Na ukifanya hivyo mara 3 kwa siku kwa masiku 11, ninakwambia haya mafuta ni mcharabu, utapata uponyaji, mapua yataisha, hautakuwa na hiyo shida tena. Nimetoa hiyo faida kwa wale ambao wanateseka waweze kutumia haya mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni kwa faida yake ya namba 5, Kwa mtu aliyekunywa sumu, anywezwe hayo mafuta kabla kufikishwa kwa hospitali, atapona. Kama kuna mtu wenu amekunywa sumu na hayo mafuta yako karibu, hiyo iwe first aid ya kwanza kwa huyu mtu amekunywa sumu. Mupee mafuta ya mzeituni. Hayo mafuta yatamaliza hiyo sumu na mutaokoa huyu mtu kabla ya kumfikisha kwa madaktari. Kwa hivyo nimetoa hiyo faida, itawasaidia wapendwa watazamaji mnaonitazama ulimwenguni kote. Faida ya sita, mafuta ya zeituni yanaua wadudu kwa tumbo kwa masiku 11. Ukiyatumia mafuta haya kwa siku 11, kama kuna wadudu wanaoishi ndani ya mwili wako, wanaoishi kwa tumbo yako, ukitumia mafuta ya zaituni kwa kunywa, unaweka kijiko moja kwa maji fugufugu, yaani maji fugufugu. Ninakuambia haya mafuta yako na uweza ambao Mwenyezi Mungu kaweka ndani ya hii mafuta, yatawaua wadudu wabaya ndani ya tumbo yako. Kwa hivyo ni mcharabu sana haya mafuta. Faida yake ya saba, mafuta ya zaituni huongeza nguvu za kiume kwa kuchanganya na kitunguu saumu. Pia unenepesa uume kwa kutumia kwa masiku 13. Haya mafuta kwa wale wanaume ambao nguvu zao za kiume zimerudi chini, hawana nguvu kamili za kiume. Nimetoa faida hii kwa wanaume iweze kuwasaidia kwamba mafuta ya zaituni, unaenda unachukua mafuta haya unayachanganya na kitunguu saumu. Unapochanganya na kitunguu saumu, unakunywa hayo mafuta na ikiwa mchanganyiko wa kitunguu saumu. Pia unachukua hayo mafuta yakiwa kwa hiyo mchanganyiko, unafanya masaji kwa uume wako. Itakusaidia kuamsha uume, wale ambao uume wao umelala watapata nguvu. Pia wale ambao uume wao ni mdogo utaweza kunenepeswa kupitia kwa hiyo mchanganyiko ya hayo mafuta. Kwa hivyo nimetoa faida hii iweze kuwasaidia wanaume wote mnaonitazama mahali popote mlipo. Fanya hivyo kwa masiku 13, utaona matokeo yake. Usipuuze, wacha kupuuza. Wewe jaribu uone ni faida gani, ni mambo gani yatatokea. Faida ya 8, mafuta ya mzeituni. Kama kuna mtoto anakojoa kwa kitanda ama mtu mzima anayekojoa kwa kitanda, mafuta ya mzeituni ni mcharabu sana kwa kutatua tatizo hili. Unajipaka mwili mzima, kisha unakunywa hayo mafuta, unayatumia kunywa kijiko kimoja asubuhi na jioni. Hayo mafuta yatakusaidia na hiyo shida itaondoka. Wewe jaribu uone, hiyo shida itaondoka. Faida yake ya 9, kwa wanawake ninapeana hii faida kwa sababu ya nywele. Wale ambao nywele zao zinakatika katika, wale ambao nywele zao sio refu, haya mafuta unaenda unaosa nywele yako vizuri. Ukiosa nywele yako vizuri, tafuta mafuta haya ya mzeituni, olive oil, ukachanganya na asali. Kwa kuchanganya na asali na maji fugufugu, paka hiyo nywele, lainisha hiyo nywele, nywele yako itaerevuka. Hii mafuta itasaidia wewe nywele yako kukaa vizuri na itaerevushwa haraka.
Itakuwa haraka na itakuwa nzuri ya kupendeza. Namba 10, faida ya 10 ninatoa. Mafuta haya ya mzeituni huondoa mabaraa, mikosi na nuksi za kila aina. Kama wewe umetupiwa roho za rejection, roho za kukataliwa kila mahali unapoenda, leo ninakuletea faida ya mafuta ya mzeituni. Unaweka mafuta haya, unapaka kwa mwili wako. Unapojipaka kwa mwili wako, itakusaidia kuondoa mikosi, mabaraa na manuksi zote ulizofanyiwa hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, jaribu faida hizi zikusaidie. Faida ya 11, mafuta ya zaituni huponya matonda ya tumbo unapokunywa asubuhi na jioni. Hii nimezungumzia mafuta. Faida ya 12, mafuta haya ya zaituni husaidia mtu ambaye anasahau mambo. Kama wewe ni wa kusahau mambo, unaambiwa mambo ama mtoto anafunzwa mambo, akifika nyumbani hawezi kukumbuka yale amefunzwa na mwalimu shuleni. Chukua haya mafuta, huyu mtoto awe anapaka usoni, katika kipaji cha uso. Pia awe anakunywa haya mafuta, akili zake zitakuwa za kukumbuka sana, atapata akili ya kukumbuka vitu na kufahamu sana. Haya mafuta ni mcharabu kwa wale ambao wanasahau maneno, wakitumia yatawasaidia sana kukumbuka mambo kwa kukunywa na kupaka katika kipaji cha uso. Namba 13, mafuta ya zaituni ukichanganya na chumvi ya mawe kwa mtu amefungwa kiuchawi. Kama wewe unajua umefungwa kiuchawi, tafuta mafuta ya zaituni, tafuta chumvi mawe, kwa huo mchanganyiko weka pamoja, ukaweze koga kwa hii maji ya mchanganyiko ya mafuta ya zaituni na chumvi mawe kwa manuizi, ukisema kama ni wanadamu walinifunga hapa duniani, vifungo yao ya kichawi ifike mwisho. Haya mafuta utakapoyatumia na chumvi mawe mchanganyiko, yatakusafisha na kukuoza vifungo vyote vya wachawi, vya kisirikina yoyote, vya kimachini yoyote. Haya mafuta na chumvi ya mawe ni mcharabu sana. Tena niongezee, haya mafuta ukiyachanganya na hiyo chumvi ya mawe, faida ya 14, ukienda ukamwaga kwa boma yako kwa manuizi, inaua uchawi wowote uliowekwa chini ya mchanga. Mahali popote uchawi umechimbiwa, ukimwagia kila mahali kwa manuizi, haya mafuta na chumvi ya mawe yatamaliza uchawi kwa boma lako. Hakuna uchawi utaweza kufaulu wala kufanikiwa kwa boma yako. Kwa hivyo mtazamaji, mimi Nabii Mwonaji Samson nimewaletea faida hizi na ninawaomba muweze kunifuatilia kwa YouTube, na kuna grupu yangu ya WhatsApp ambao ninatoa mambo makubwa sana. Kama unataka kuingia kwa hiyo grupu ya WhatsApp, mahali ambapo ninatoa vitu vikubwa sana, ninakuomba ukani inbox, ukanifuatilie, ukanitafute, nitaweza kukusaidia sana mahali popote ulipo. Kama unataka kuwasiliana pamoja na mimi, unapiga namba ifuatayo. Unaanza na plus, yaani unaweka plus 254. Hiyo ni kodi ya hapa Kenya. Alama ya kujumuisha 254 254 720 86 32 93.
Ni 254, unaanza na plus 254 720 86 32 93. Hiyo ndio namba ya mawasiliano yetu. Ukinifuata kwa hiyo utaweza kunipata. Na namba ingine ya Airtel Kenya ni +254 +254 731 731 640 204, yaani tu alama ya kujumuisha 254 731 640 204. Hizo ndio namba za mawasiliano. Ukitaka kunifuatilia nitasikia vizuri sana, na ninaomba muweze kusubscribe kwa wale mnanifuatilia, muweze kusubscribe kwa YouTube yetu, ili tunaporuza mambo haya uweze kuyaona na yaweze kukusaidia. Ingia pale, bonyeza hiyo alama ya kuponyeza ya subscribe, uingie kwa hiyo YouTube na utaweza kupata mambo mazuri. Kwa hivyo ninawaombea mema sana. Mimi Nabii Mwonaji ninasema pai, na nitaleta kipindi kingine hivi karibuni. Nitaleta mambo makubwa sana na mazito ambayo wahubiri wengi hawawezi wakaweka wazi. Mimi nimeamua kuwaletea maneno haya na silaha za kinabii ambazo ziweze kuwasaidia. Nimeamua kuweka wazi kusaidia watu wenye matatizo ulimwenguni. Asante sana, barikiwa sana wapendwa watazamaji.